Athari ya magonjwa yanayosambazwa kupitia maji chafu inawakodolea macho wakazi wa hapa Kichakasimba, eneo la Shimba Hills, wanaotumia maji ya kidimbwi hiki. Hapa ni kupanda na kushuka milima ili kuteka bidhaa hiyo wanayosema hawana namna nyingine ya kuipata. Kukosekana kwa maji safi ya kunywa kumesababisha wakazi wa hapa kutumia maji ya vidimbwi wanayosema wanayatumia pamoja na wanyama wa mwituni,
Tunakunywa na nyoka, tunakunywa na hata nini ng'ombe, tunakunywa na tumbiri, kima. Inakuwa maji ni machafu na dawa pia hatuwezi kupata pesa za kununua. Maanake hata watoto wanafukuziwa fee. Na pia huku kuna changamoto kwa sababu ya nyoka. Kuna misitu mingi huku. Tukija huku hata wakati mwingine wa kiangazi tunakuta manyoka makubwa.
Alafu kitu kingine unaona maji yakiisha sasa, unachukua tunaenda sehemu ya mbali. Kuna sehemu nyingine unavuka barabara unateremka kisima kingine huko msituni. Na hizo visima vyote usione kama vinatengezwa, vitengezwi na mtu. Unachota ikiwa hivi sasa. Wewe ukajuane nayo mbele, ukiugua shauri yako. Na tunabidi tunakunywa akiwa hivi vitu.
wakihofia usalama wao, kwani eneo hili lina wingi wa wanyamapori, wengine wakitumia ng'ombe kukokota mitungi kwenda mwendo mrefu kutafuta maji.
Nyati, nyoka, na saa zingine haya maji yakichotwa sana huisha. Sasa unakuja unatoka huko usiku unakuja unangojea maji ya nini yatoke, yani yakiisha huwa yanatoka polepole. Unakuja unangojea maji na ni usiku, sababu ukikaa mpaka asubuhi unakuja unapata wenzako washachota na wewe huna maji.
Napatanga hapa Kichakasimba. Za Simba sijui kama kuna pahali ingine. Pale area najua ni hapa hapa Kichakasimba Primary. Ama sasa juzi nilienda huko nikakosa. Nilipokosa hata ni jana nikakuja nikachota maji hapa. Sasa leo nikasema acha tu nichote tena tu hapa.
Ombi la wakazi ni kwa serikali kuhakikisha kuwa mabwawa yanachimbwa katika eneo hili ili wapate maji safi ya kunywa na matumizi mengine ya nyumbani.
Hii maji tungepata ni kujengewa ama tuchimbiwe damu, ingekuwa ni vyema. Hata sehemu za kuchimba hiyo ni ziko, kuna mabonde mazuri sana, ndio wanyama wawe wanakunywa pale, ng'ombe nini, yaani tuwe na maji mengi, tungekuwa ni faida kwetu na tungefaidika, kwa sababu watu wanatoka mbali wanakuja kuchota maji. Kwa hivyo tukipata huo msaada tutakuwa mbele.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Kichakasimba, kaunti ya Kwale.
Mabadiliko ya tabia nchi kote ulimwenguni na hasa hapa Kenya yameweza kuchangia kudhorora ama kupungua kwa maji, na nimeweza kukutana na wanamazingira na wataalam, na hizi ni semi zao zikiwemo za wananchi.
Kenya right now, according to the National Water Master Plan 2030, which was published in 2013, our per capita water now is less than 500 meters cubed per capita. So we are less than the global benchmark of 1,000. And if you are less than 1,000, then you are water scarce. But of course, in the long run, there are activities which may result into its contamination, especially where we have too many pit latrines, dumping sites from where infiltration takes place and water percolates down into the ground. So we encourage Sponge City in order to retain water underground and make it available for use. It can be accessed through various forms, shallow and deep wells.
Many times we tend to prioritize downstream investments, supply water, and ensure that, yes, people have sanitation. And this is mostly in urban areas. Is there solutions to ensure that our water supply is sustainable and that we can share whatever little that we have? So need even to create awareness that we don't have as much water due to increasing demands.
The population has to play its part in terms of following the law. For example, in the case of avoiding settling in riparian areas. But also government must take very deliberate actions towards making sure that riparian areas and recharge points are protected and conserved for purposes of effective recharge.
Na shortage ya maji kidogo kidogo so for some areas, but I have seen some improvement and I thank the country. Sana sana Sisi kama watu wa Narok, changamoto kidogo tunakuwa nayo ni wakati wa mafuriko, tuseme shida kidogo ni kwa sababu ya yale mafuriko, lakini ninaweza himiza ama ninaweza omba serikali yetu ya Narok, maji hayo yasikuwe ya kuleta maafa peke yake. Wanaweza tumia yale maji kama advantage pia, like using dams for irrigation, na pia watakuwa na encourage even wale wachungaji, si ni watu, we are nomads, so at least tutapata maji. Tukiweza teka yale maji, matumizi yake yatakuwa mengi sana for irrigation purposes, domestic purposes, na itatusaidia sana.
Maji huku kwetu si changamoto sana. Kuna maji, serikali yetu imetufanya iwe rahisi sisi kupata maji katika hii kaunti ya Narok.
Tuko na changamoto kubwa sana ya kutopata maji. Sisi kama wakaazi wa Narok, sisi tuko na shida ya kupata maji. Tunachukua maji kutoka mbali. Sisi kama wamama wenye tuko na watoto wadogo, inatupa changamoto wakati unapata unahitaji maji na uko na mtoto mdogo na hauna maji. Tungependa serikali ya kaunti iweze kutuwezesha sisi kama wakaazi wa Narok tupate maji na tutashukuru.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Naam, bila shaka na waziri, tumeenda Kajiado, tukaendelea Kwale kule maeneo ya Shimba Hills na hapa Narok, tumepata maoni kadha wa kadha. Na nafikiri ni fursa uyazungumzie hayo kabla tusonge mbele, angalau wale waliozungumza wapate jawabu kutoka kwa waziri.
Uko tukianza Kajiado. Kajiado ni area ambayo hawana mito mingi kwa mfano, na hivyo one of the main comments ni kwamba kuna kijana amesema maji yao ni ya chumvi, na hilo suala la maji ya chumvi haiko Kajiado peke yake, iko maeneo mengi. Sababu ni mbili hapa. Kwa mfano, unapata aquifers are in layers. Yale manyungu, sijui nitaita manyungu yale ya kushikilia maji ya aquifer yako in layers. Aliyefanya geological survey kwa mfano, just for example, maybe alipata la kwanza akasema hilo sawa, na kumbe lile la maji fresh maybe ni la pili ama la tatu. Na unajua ukishuka ule urefu bei pia yapanda.
Ongezeka.
So maybe akachukua shortcut akapata hilo la kwanza akasema maji maji. Unapata maybe mimea ya umia kwa mfano, hata ukiyatumia kulima, na hilo linakuwa swala tata.
Hata mifugo wenyewe wanasusia kunywa.
Mifugo yenyewe yasusia. Solution nini kwa mambo kama hayo? Unachukua sample, unaenda lab, unaona kama the salinity levels required, alafu unatafuta maji fresh, unafanya ile mixing, kwa sababu kisima chako kitakuwa hakitumiki, ama uyatumie kwa kusafisha, alafu pia ataacha vitu za white. Umeona ukiyatumia anaacha salty components and stains either kwa carpet ama kwa nguo, vitu kama hivyo.
Ni ukweli.
Number two, shida nyingine unapata sehemu because of poor planning,
Naam.
maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kwa vitu kama
Naam, dakika moja tu waziri, za kurekebisha kitu hapo kwako ili tuweze kuendelea. Mtazamaji, tuko na waziri hapa tutakatuzungumza naye masuala mawili matatu. Anasema wakati mwingine wachimbaji visima wakipata ule mwamba wa kwanza tu, wakishaugonga wakipata maji na kuambia ndio hayo maji yako, lakini kumbe kwamba paka waende mwamba wa pili wa tatu ndio wakapate maji ambayo ni safi, maji ambayo sio chumvi. La ilhali kuna wengi mimi najua ndugu yangu mmoja anaitwa Amir Mwazondo ameweza kufanya hiyo shughuli kwa muda mrefu, anajaribu hapa na pale hapa na pale, lakini bado nakuta maji bado ni yale ya chumvi. Kwa hiyo kama anavyosema waziri kwa anatusaidia, anasema uende ukapime uangalie viwango vile vya chumvi iliyopo katika yale maji, alafu unaweza kuja ukapata ujanja kuchukua maji safi na yale ya chumvi ukatumia ukachanganya kwa pamoja na ukasonga mbele. Kuna hili swala la wale ndugu zetu ambao pia walikuwa shimba hili, umewaona?
wale ndugu wa Shimba Hills wenye wanachota maji katika kisima ambacho Shimba Hills ni kwa milima, si ndio?
Naam, naam.
Na ulipoangalia yale mandhari wanachota maji, unaona vegetation ni green.
Aha.
Inamaanisha hii ni stream, same season, inamaanisha the ground level iko very high.
Aha.
Ndio uchukue na hayo maji permanent kwa mwaka.
Mhm.
Inamaanisha the ground level, the water table iko juu kidogo.
Aha. Mhm.
Pale tuna mipango kama ukiangalia pale mostly hiyo ni kama ile last mile ya watu kutumia maji. Hizo tunaziita community water points, community projects.
Mhm.
Hapa leo tu kunahitaji kuwa na fedha kidogo, Kufanywe proper fencing, tufanye maintenance of the system yenye iko hapo chini, na kuliko watu wakuwa wanachota chini, wawe na zile taps, community taps, ama water kiosk ya kutumia, yakategwe vizuri.
Yaani yakategwe vizuri sasa kwa utaratibu.
Number 2, tuko na project tunafanya under World Bank inaitwa KWASH, Kenya Water and Sanitation Program. Iko kwa kaunti zaidi ya 19. Hizo zinafanya empowerment ya hizo small community schemes. Unaona kuna zile community scheme, Bwana Rashid, ukitengeneza hata utoze watu fedha, it cannot break even. Unaelewa? It cannot break even. Because Nairobi kwa mfano, watu wana uwezo wa kulipa maji, si ndio? Na serikali iko na jukumu la kuwapa Wakenya wote maji. Ukienda area kama zile ambazo ni marginalized, unapata ukitengeneza network kubwa, system kubwa ya kuleta maji, alafu iwe kwa your planning ulikuwa unafikiria wale wananchi wataweza kulipa bei ya maji ndiposa ule mradi uweze kujilipa, unapata ni nadra sana. Tunawaita marginalized areas. Hapo tuko na agency moja kwa ministry, WSTF, Water Sector Trust Fund. Kazi yao ni kuverify hizo areas ambazo community inahitaji maji lakini hawana uwezo wa kudevelop maji. Wanawasaidia kifedha, pia funding miradi kama ile ndogo,
Na kwamba
na wanatengeza vizuri, wanasaidia watu. But now the problem is we have those in thousands. Na kwa rekodi ya ministry tuko na kama 10,000, kitu ambacho umeona pale kwa hapo Shimba Wells. Hivyo hiyo iko katika ile plan nilikwambia 995 billion. Unaweza pata hicho kisima akitupa jina vizuri, kiko pale,
Lakini sasa ni kusubiri
uko kwa orodha. Kusubiri sasa ndio shida, tutafute zile hela.
Naam, bila shaka tunayazungumza mazuri tu sana hapa tukiwa na Waziri Eric Muuga ambaye tunayazungumza mengi, lakini utaniwia radhi, kuna jumbe nyingi sana ambazo ziko hapa nataka kuzifanyia kazi waziri, nataka kuweza kuzungumza. Tumeona katika magazetini, tumeona taarifa kwenye magazeti, tetesi ya kwamba wadhifa ulionao kama waziri wa maji, tetesi ni kwamba huenda wadhifa huu ukakabidhiwa mtu mwingine. Ni taarifa ambazo si tunazo uhakika, lakini anasema aliyevaa kiatu na anajua wapi kinapomfinya. Wewe mwenyewe mahali upo, tetesi hizi umezipata na una lipi la kuzungumzia kweli?
Hayo ni mambo ya magazeti, si ndio? Na kuna tetesi kwamba kule nyumbani Meru kuna wale wanaohisi kwamba hii nafasi inafaa kuwa na watu wa rika kubwa, miaka mingi.
Naam.
Na swali ni moja, nimekaa na wewe leo Abdalla hapa, umeona nikiwa na shida kuelewa mambo ya maji mimi?
Unayafahamu.
Haya ni mambo anayatambua. Na zaidi ya hayo pia mimi peke yake ndio kijana pale baraza la mawaziri. Na unajua hii kazi ni His Excellency Rais ndiye ako nayo madaraka ya kuteua mawaziri. Kila mtu ana sababu zake. Lakini vijana pia waliomba wawe wahusishwe katika utendaji kazi na kuamua ku make decisions katika nchi. Tunapozungumza by 2019 census, Kenya ilikuwa na, if I'm not wrong, 47.5 billion, 47.5 million people. More than 60% of that walikuwa, I think, 35 years and below. Hilo ni kundi kubwa ambalo kama unavyojua lina ukiangalia katika hali yetu ya maisha linataka sana kujumuishwa, na pia teknolojia imekuja, watu wanakomaa haraka na ujuzi, watu wana weledi. Wasomi wengi utapata people with PhDs 32, 33 years ambao wanataka kuhusishwa katika kutembeza ama kusongesha nchi yetu mbele. Pia wamesema wapewe representation. Unaona? Sasa tetesi kama hizo zinaweka vijana wasiwasi kidogo. Si umeona vijana wengi wanauliza, hata mimi niko na jumbe mingi kutoka kwa hao vijana.
Ikiwa mwenyewe ulihisi vipi? Maana kama unavyosema kwamba wewe mwenyewe ni kitu ambacho unakijua, una uzoefu nacho na kupata taarifa hizo. Unajua katika masuala ya siasa unaambiwa kwamba lolote unalolisikia una uhuru wa kulipuuzia na una uhuru pia wa kulizingatia, kwa sababu linaweza kuwa vyovyote vile. Wewe ambaye unachapa kazi unaendelea na ukasikia swala kama hili limeweza kuzungumziwa, nini kilikuja katika fikra zako?
Mimi kwanza nasema, kwanza nashukuru kwa nafasi ya Ya kuchapa kazi. Na nilivyokuambia, angalia track record, nimefanya kazi for like nimeenda kaunti mingi, nimesukuma miradi. Na waulize wale naofanya kazi, utendaji kazi wangu. Sasa kama swali ni hilo limetokea, mimi kwanza nilisema ni uvumi mdogo mdogo. Kwa sababu kwa sasa lengo langu ni kufanya kazi, kuwapa Wakenya the best of what I have right now. Na this mambo ya maji mimi sio mgeni kabisa, haya sio mimi sio mgeni. Na wale vijana ambao nimepata jumbe mingi, vijana wanauliza wanatakaje, ambia hawana shida wale. Zile ni vumi kwa sababu bado tuko kazi, si ndio? Na haya mambo yote mimi I serve at the pleasure of the president. So unajua is the appointing authority. Constitutionally hiyo ni mandate yake. Na kwa sasa mimi nashukuru kwa nafasi. Na namshukuru sana rais kwa nafasi ya kuserve. Na tena I am very proud to have represented the young people. And I represent them on a daily basis, knowing that this is a test. Kuonyesha kuwa vijana pia wanaweza. So I have to up my game and do the job. Unajua kama huwezi fanya kazi hiyo ni shida. Lakini if you can do the job, inaonyesha kuwa pia vijana wengine walio nyuma yangu, wa enzi yangu na walionizidi kiumri kidogo, wanapata ile motisha kwamba pia mwingine akipewa nafasi, kwa sababu there is a precedent that has been set, anaweza fanya kazi.
Naam. Naweza
Na hilo ndio ombi letu
na katika ndio katika support katika baraza la mawaziri, utaniruhusu nikuulize, katika baraza la mawaziri unapata ushirikiano na ustahili kwa wenzao? Maanake wewe ndio kijana pekee kama ulivyosema, na idadi kubwa umesema katika tafiti zilizofanywa ni kwamba vijana ndio wengi.
sana.
Una urahisi wewe mwenyewe katika baraza la mawaziri, una ugumu wa kuweza kupata ushirikiano na utangamana na wenzako, ama hadi kufikia sasa tangia uapisho unasema kwamba mimi kama Eric Muga nasema kwamba sijaona tofauti yoyote katika wale ambao wanatangamana nao na kufanya kazi?
Unapofanya kazi ukiwa kijana, pale wanaita Gen Z waziri, wana wengine wao, lakini they are very friendly people, kwa sababu Mswahili anasema kila siku ni hatua. Abdalla ndio uwe hapa leo. Ulianza mahali, si ndio?
Kabisa.
Ulipewa nafasi na ukapewa muda
Naam.
wa kuonyesha unachokijua. Na pale kuna a lot of mentorship. Unapata waliokomaa wanakuambia ukiwa na swali wanauliza, unajibiwa rahisi. Unaelekezwa kwa masuala sio kikazi, kwa sababu kazi ni mambo ya maji. Haya masuala mengine hapa na pale, unajua kuna government procedures especially kutoka kwa private sector. Hizo ndio unaelekezwa polepole, unaonyeshwa zinaenda hivi, ukiwa na ili tashwishi umuulize fulani. So mentorship iko. Na tuna jukumu walio wakongo wetu, waliokuja mbele yetu. Wana jukumu. Mzungu, Bible inasema iron sharpens iron, si ndio?
Kabisa.
Tuna majukumu ya kuwakuza wadogo wetu, kwa sababu safari ya kesho na Kenya ya kesho hatufai kuwa na leadership gap. Unaona? Hatufai kuwa na ule mwanya. Mmoja akiondoka, mwingine yachukua ile nafasi na gurudumu la maisha, na Kenya inasonga mbele bila tashwishi.
Meweza kuendelea. Lakini waziri huyu hana siasa. Waziri huyu azungumzi. Waziri huyu agusi gogo anapohitajika kugusa gogo. Unadhani kwamba ukimya wako na kushughulika na masuala yako ya kikazi na kawizara yanaweza kuwa yametafsiriwa tofauti na baadhi ya watu? Kwa sababu wewe si mwepesi wa kwamba kila siku utatoa kauli ya yale ambayo yanaweza kuendelea.
Wanasema still waters run very deep. Unajua hilo? Maji mahali yametulia yako na kina. Na siasa, politics and professionalism must have a nexus. Unaelewa? Siasa na kazi lazima zikuta. Kwa sasa ni muda wa kazi. Utawaambia nini watu kama hauna track record of delivery kwanza? Hii ni nafasi kwanza ya kuonyesha what you can do. Siasa sasa ni inakuja baadaye, baada tukijua kweli waweza. Na trust you me, many people are watching every step. Watu wanafuatilia unafanya nini. Usikuwe mwepesi wa kuyazungumza mambo ambayo hayakuhusu. Uwe mwepesi wa kufanyia Wakenya kazi, delivery, performance. Then baadaye Kwa sababu utaniita hapa maybe siku moja uniulize, ulipokuwa waziri Engineer Eric ulifanya kazi gani? Nitakwambia nilifanya hiki na hiki na hiki. Sasa maono yetu. Sasa hiyo ndio siasa. Ukianza maono ni tukifanya hivi.
Lakini kwa sasa hivi wafanya kwanza.
Kwa sasa hivi kwanza mimi nijituma kufanya, na vijana kwanza nashukuru sana. Wamenisupport sana. Na wanataka kwanza kazi. Kwa sababu Mkenya hataki kujua, anataka kujua kama una maji ama huna maji. Umekula ama hujakula irrigation. Umeongeza upana acreage irrigation na kiasi gani? Efforts that and results that are tangible. Hivyo tunasongesha, tuna grow the economy, tuna grow the young people and we show them the way.
Hizi tetesi kwamba kuna makateli katika, manake ni wizara yako, ni wizara ambayo kuna baadhi wanaotengeza hela. Na kawaida inapokuja mtu ambaye ni mchapakazi huwa kidogo unaifunga ile mifereji ya watu kutengeza hela ambayo sio halali. Nyepesi nyepesi ambazo niko nazo na kwamba haijakuwa rahisi kwako, maana ushakumbana nao baadhi ya makateli. Utaniuliza nimejuaje, lakini nayafahamu kama mwanahabari. Umefikia
Unayafahamu vipi wewe? Sema unayafahamu ama ni kateli pia kwa ministry.
nayafahamu kidogo. Kwa hiyo unafanyaje waziri? Kwa sababu kama ulivyosema ni kazi muhimu na unaipenda kwa sababu ni passion yako, ni kitu ambacho umekisomea, una uzuri nacho. Lakini pia kuna watu ambao wanaona kwamba huyu anavyokuja na kasi yake, huyu atatunyima ugali wa kila siku.
Sasa maybe ndio nataka kunipeleka nyumbani, utajuaje?
Naam.
Sasa cha muhimu ni kuwa ile kazi rais alinipa, kwanza tuhakikishe miradi ambayo imelemaa inaisha. Kwa mfano umeona nikitembea mahali kwingi sana tukisemezana na macontractors hapa na pale. Unajua, unapojua unachokisema inakuwa ngumu kunizunguka. Na kweli wengi wanafurahi, ambao wanataka tusonge mbele wanafurahia hilo. Na mwenye hataki tusonge mbele, hilo kwake ni kizuizi. Na hayo ni mambo ya kawaida maishani. Katika safari ya kukua, you must have a tough skin. National interest should always come first. Si ndio? Kila Mkenya ambao ni mzalendo, interest za nchi zitangulie any other personal interest. Hivyo kama umeguswa katika hali ya kusemezana, hakuna ubaya, ni katika hali ya kufanya kazi tu. Tuhakikishe Mkenya, shilingi ya Mkenya, ushuru wa Mkenya, zile hela ambazo tunakopa na ushuru wetu na zile grants tunapewa zifaidi wengi kuliko zimfaidi mtu ngani, mtu mmoja. Na hiyo ndio kazi rais alinipa. Hakikisha kuwa, kwa sababu wewe ni engineer unaelewa, hakikisha kwamba hizi miradi ambazo zimelemaa katikati unazisukuma uwezavyo. Ndio maana kila siku mimi ukifuatilia mitandao yangu, mimi niko ground nafanya kazi. Hizo the ballpark, the big picture ni kwamba the government has to deliver. I am there to deliver.
Na bila shaka ameweza kuzungumza kwa umakini sana, anasema kwamba anafanya kazi na atafanya kazi. Anasema na kawaida ili chakula kiwe kiko kiandaliwe lazima vikombe vigongane. Kwa hiyo vikombe vikigongana si ishara kwamba utakula, subiri chakula mezani. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanakerwa na vikombe kugongana, itabidi wavumilie, maanake kie lazima mambo yaende sawa ili afanye kazi kama alivyoisomea na kuhakikisha kwamba kuna matunda kwa nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea, kimtazamo wake anasema hana shida nayo, lakini kama ni wale ambao kidogo wamekuta huyu jamaa ananyoosha sana mambo, basi anawaambia wajue atazidi kunyoosha kwa sababu ndio jukumu alilopewa na ndicho kiapo alichokula cha kuwatendea Wakenya kazi. Gen Z, waziri anasema kwamba yuko imara na atazidi kuwa imara. Tutachukua mapumziko. Kabla tuchukue mapumziko, tuelekee Wajir tukapate Wajir wanasemaje kuhusiana na mada, alafu tuendelee na pale ambapo tutakuwa tumebakisha.
Taarifa za hali ya hewa kwa mwezi Januari zinaashiria hali ya kusikitisha, maeneo mengi ya kaskazini yakitarajiwa kukumbwa na joto kali na ukame, huku viwango vya joto vikitarajiwa kuzidi wastani, hali inayozidisha athari za ukame. Eneo la Walgaras katika eneo bunge la Wajir Kusini ni mojawapo ya maeneo yanayokumbwa na uhaba mkubwa wa maji.
We have a water problem. We have only around 2 seasons without rains.
And this has made even some of our learners to migrate to some other areas looking for water for their livestock and for daily consumption. Now I will urge the government, considering that education is for all. There are some children that are lacking behind because of no water, and we will request the county government, the national government, or any other well-wisher to come in aid and help us.
Ukame imezidi hapo kwa sababu Manyatta wote wamehama, ni wachache ndio wamebaki hapa. Ile wachache iliyobaki wanaungua kwa sababu ya maji. Shule imefunguliwa, watoto wamekuja wote, nusu bado iko nje, lakini tunakaa hapo kuongoja maji kutoka serikali na well wishers. Ile mtu yeyote anaweza kutusaidia, tunaomba watusaidie.
Tunaomba tu usaidizi wa maji. Tumekaa bila maji, tuko na watoto hapa, lakini vile wanaweza saidika kusoma ni wapate maji. Shida ni kwamba watoto wako hapa lakini maji hakuna. Kwa hivyo tunaomba serikali kama tunaweza pata usaidizi ya maji, water trucking. We are lacking water storage facilities.
Ili kupunguza madhara, serikali kupitia Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Mamlaka ya Kitaifa ya Kudhibiti Ukame NDMA imeanza kusafirisha maji kwa magari kwa mashule ama shule na vituo vya afya vilivyoathirika zaidi, hasa katika maeneo ya Wajir. Wakazi hapa pia wanaomba wanaomba waziri wa maji kunradhi wa kaunti hii ya Wajir na wizara ya NDMA na pia mashirika yasiyo ya kiserikali kuwafikia. Kutoka kaunti ya Wajir katika eneo bunge la Wajir Kusini, eneo la Welgaras, mimi ni Hashim Jamal.
Naam, Hashim Jamal akizungumza mengi kutoka maeneo ya Wajir. Tutakuja tumpe nafasi waziri ayazungumzie. Naona jumbe nyingi sana watu wakizungumza hapa, wanasema waziri asiteteleke, anasema huyo ndio mfano wetu sisi, kwa hiyo azidi kukaza kwa kile ambacho anakifanya. Maoni ni mengi, itakuwa nayasoma katika Twitter na ama katika X ukipenda, na pia vile vile katika ujumbe mfupi. Lakini kwanza tupe nafasi tuchukue mapumziko mafupi. Tukirudi itakuwa tunakupa baadhi ya taarifa unaweza kuandalia, alafu tukirudi itakuwa ni wasaa wa waziri kumalizia, lakini pia vile vile kuzungumzia swala zima muhimu la unyunyiziaji, maana kumbuka hilo pia ni la maana, atuambie mambo gani ambayo atakana sisi tufanye na kutofanya. Na pia kuna wale ambao wanatumia mabomba yale ya maji kuvunja na baadaye kuchukua vile vyuma vikuukuu na kwenda kuuza na kutengeza hela, huku watu wana maji wanakosa, yeye anaangalia shilingi 20 ama 10 ya siku moja. Mengi baada ya muda usio mrefu.